اعلموا عباد الله أن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم من النار. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. إن شاء الله فإننا اليوم في هذه الخطبة المباركة نريد أن نعرف بعض وساوس الشيطان وشروره وما ينبغي للمسلم أن يعتصم منها. يقول جل جلاله في كتاب تنزيل: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم، إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون، إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. إخواني في الله، تشكر الله سبحانه وتعالى جل جلاله kutujalia fursa ili tuweze kujikumbusha katika baadhi ya wasiwasi au shari za shetani kwa mwanadamu huyu ambao kwamba inamzuia kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuweza kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumpekesha. Allah subhanahu wa ta'ala atueleza kwa kuwa mtu anaposoma kitabu chake tukufu basi ajilinde kwake Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shetani ambaye kwamba amefukuza katika rahma Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye shetani hana mamlaka kwa wale ambao kwamba wameamini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wale ambao kwamba vile vile hawana mamlaka na wale wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini shetani hadha akawa na mamlaka kwa wale ambao kwamba watu kama yeye, wale ambao kwamba si Waislamu, na hata baadhi ya Waislamu kwamba wanamfuata yeye, na wale ambao kwamba wako na tabia kama zake. Kwa hivyo shaitan ni makhluq min makhluqati llah, ni kiumbe katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba namna alivyoumba viumbe vingine, na kwetu sisi wanadamu Allah subhanahu wa ta'ala ameumba shaitan liyakuna ikhtibaran lana, ili kuwe ni mtihani kwetu sisi. Lianna wakati mwingine mwanadamu anaweza kafika katika daraja ya juu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, akajikuta kwa kuwa anaingiwa na kiburi na kukuwa na ile kutoendelea katika taa, lakini Allah wakati mwingine humfanya tasallut ya shetani kwake yeye, na anafanya jambo ambalo kwamba inamregesha chini, kisha anajilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na anajua kwa kuwa uchaji Mungu wake nitafika Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, hakika mwanadamu Allah amemjalia huyu shetani ambaye kwamba ni adui wake, na akamtahadharishia kwa huyu shetani namna alivyomtahadharisha baba yetu Adam alayhi salatu wassalam pindi Allah subhanahu wa ta'ala alimuingiza kwenye janna, akamtahadharisha na shetani, lakini kwa kuwa ni mwanadamu shetani akaweza kumdanganya, kisha akaenda kinyume na yale ambayo kwamba alikatazwa. Lakini maa dhalika Adam alayhi salam alipotambua kosa lake akaweza kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika baadhi ya watu wanafahamu vibaya kwa kuwa Adam alayhi salam katika kosa alilotenda yeye ni kwa kuwa aliweza kukutana na ahli yake kwa njia ambayo ni si halali, yani kwa lugha ambayo kwamba ya kawaida, kwa kuwa Adam alizini, namna wanavyodai wasiokuwa Waislamu, hata baadhi ya Waislamu ambao kwamba wasiojua maana vizuri. Lakini alhaqiqa alokatazwa Adam ni kutokula matunda au yani aina ya mti fulani alokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio kukutana na ahli yake ambao kwamba ni Hawa. Hawa alikuwa ni mkewe na Allah aliweza kumwambia kwa ajili yake. Idhan ashaitan hadha aliweza kumdanganya, kisha akaweza kuteleza. Na Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia kila mwanadamu anakuwa na karina. Namna katika hadithi imekuja, anasema alayhi salatu wassalam, kwa kuwa ma minkum min ahadin illa waqad ukila alayhi qarinuhu min aljin, asema kwa kuwa hakuna mmoja wenu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala Amemwekea qarin. Qarin ni yule ambaye kwamba yuko na yeye daiman kutokamana na majini. Waqalu anta ya Rasulullah, na masahaba wakaweza kuuliza, na wewe mjumbe wa Allah, na wewe vile vile kuna karina huyu? Akasema kwa kuwa na mimi pia nina karina, lakini anasema kwa illa anna Allah aanani alayhi fa aslama, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa amenijalia na vile vile karina, lakini amenijalia au akamwezesha akaweza kuslimu, bimaana ma ya'muru illa ma huwa khair, haimamrishi isipokuwa jambo la khairi. Ama albakia, ama katika watu waliobakia, mimi na wewe, hawa ambao kwamba karina tuko na wao wanatumrisha mambo kwamba ni kinyume na matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, yambagi lana an na'rifa, yafaa tuweze kuyajua kwa kuwa anna hadha al-insan, umwanadamu, hina wiladatihi, pindi alipozaliwa, wala an yufariqa hadhi dunya, mpaka pindi atakapotoka hii dunia, aweze kujua kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea mtihani ya shetani mpaka mwanzo anapozaliwa mpaka wakati atakuwa anatoka dunia, ili aniwasisa alayhi, ili aweze kumshawishi mwanadamu huyu, wayakhturu dhanba bibalihi, aweze kumshawishi na akaweza kutekeleza baadhi ya madhambi, fayusayiru lahu wayumannihi, kisha anamfanya picha ile kosa, wayumannihi, kisha anamtamanisha katika yale ambayo kwamba si sawa, waishtahihi, na anakuwa mwenye kumfanyia ile tamaa na kutaka kufanya yale ambayo kwamba si sawa, fayasiru ilayhi, kisha anatekeleza yale ambayo kwamba ni kinyume cha amri Allah subhanahu wa ta'ala, min shahwa, ambayo kwamba ni matamanio, wakadhalika anamjalia irada, anakuwa na kutaka, kisha baada dhalika azima, anazimia na anajikuta anaanguka katika yale ambayo kwamba si sawa. Na amesema alayhi salam akitueleza vile vile katika hadithi ya Safia ambayo kwamba ni binti yake, yani ahli yake, mkewe, kwa kuwa Safia anasema kwa kuwa alipokuwa amesimama na alayhi salatu wassalam, ilikuwa wakati wa itikaf, ilikuwa ni mwendo wa jioni, akawa ameitwa na Mtume alayhi salam, huku wanaongea na yeye, kisha wakapita masahaba wawili, walipowaona Mtume alayhi salam mkewe, lakini hawakumjua kwa kuwa yule ambaye kwamba alisema na Mtume alayhi salam ni mkewe. Kisha wakaweza kupita kwa haraka. Baada walipopita kwa haraka, akasema alayhi salam ala rislikuma, akamwambia kwa ala rislikuma, kwa kuwa yule ambaye kwamba nimesimama na yeye ni mke wangu, mke wake nani? Safia. Kisha akasema alayhi salam, yani wale masahaba wakasema kwa kuwa subhanallah, ewe yani ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa sisi yani katika maana waliokuwa wanasema hivyo, kwa kuwa sisi hatufikirii chochote kwako wewe, kwa kuwa inaweza kuwa ni kibaya. Kisha akasema asasema kuambia wa inna shaytana, hakika shaytani yajri min al-insani majra ad-dam, kwa kuwa shetani hukimbia kwenye kiwili cha mwanadamu kama vile damu inavyokimbia kwenye mwili. Wa inni khashitu an yaqdhifa fi qulubikuma su'an, kwa kuwa mimi nikaogopea nyinyi asije akaweka kwenye moyo zenu mao, yani su'an maovu au sharran, yani wasije kumfikiria Mtume alayhi salam katika hali ambayo kwamba si sawa. Ina maana kwa kuwa shetani hadha yuko na mwanadamu huyu anamshawishi na anamtilia katika afkari ambayo kwamba si sawa. Wakadhalika ikhwani fillah, katika zile wasawisi shetani, zile waswasi za shetani ambazo kwamba anakuwa mwenye kuyafanya ili aweze kumpoteza Muislamu au mwanadamu huyu ni mengi. Wa minha, imekuja katika hadithi ya Abu Huraira kwa kuwa idha nudiya lis-salah, pindi inapotangaziwa sala, yani adhana, adbara shaitan, ashaitan anakuwa mwenye kutoroka mbio mpaka kiasi cha kuwa hasikii hiyo adhana, wala uturat, na kuna sauti mbaya na vile vile na harufu ambayo kwamba si sawa. Faidha qudiya, na pindi adhana inapoisha, aqbala, kisha anakuja shetani. Faidha thuwiba biha adbara, kisha wakati nafanya iqama vile vile anatoka kidogo ili asisikie ile iqama. Faidha qudiya aqbala, kisha inapomalizwa iqama anakuja kwenye safu. Hatta yakhtura baina al-insani wa qalbi, kisha anaanza kumshawishi Muislamu katika sala na moyo wake, yani ampatie concentration mzuri katika sala, anaanza kufikiria kadha wa kadha. Fayaqulu udhkur kadha wadhkur kadha, kisha anasema shetani fikiria kadha, fikiria kadha, Hatta la yadri, mpaka yule ambaye anaswali kwa ile ushawishi wa shetani, la yadri thalathan salla au arba'a, mpaka ajijui mwenye kuswali kwa kuwa amesali raka tatu au kasali raka ngapi, raka nne. Fa idha lam, kisha baada wa baada dhalika, ikiwa mtu atakuwa katika hiyo hali inamshawishi mpaka hajui amesali raka ngapi, tatu ama nne, basi pale anaelezwa kwa kuwa aweze kuja na sijida sahwi, akuja na kule kusujudu na kusahau, ili itakuwa inalipia sehemu ambayo kwamba aweza kuyasahau. Alibra kwenye hadithi au faida kwenye hadithi ni kwa kuwa ashetani hawachi mwanadamu huyu mpaka ndani ya sala, na huyu shetani ambaye kwamba anamshawishi Muislamu ndani ya sala anaitwa Khanzab, anaitwa Khanzab. Khanzab ni shetani ambaye kwamba anamshawishi Muislamu anapokuwa anaposali. Ibadallah, waja Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyu shetani katika shari zake ambazo kwamba anamfanyia mwanadamu huyu ili aweze kumpoteza na asiweze kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili aweze kumwangamiza na kesho asiweze kupata kheri za Allah subhanahu wa ta'ala, anakuwa mwenye kumuibia. Katika shari yake vile vile kadhalika anakuwa mwenye kuiba, yani mwanadamu huyu, wa huwa annahu lisun, yani mwizi ambao kwamba liamwali yasriku amwala nnas, anaiba mali ya watu. Fakullu na kila fakulu au yani katika hali mtu anapokula au anapokunywa, basi unapata mtu anasahau kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Pia anapokula chakula anasahau kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Basi anaposahau kumtaja Allah, anapoanza kula, basi shetani anakuwa na portion katika ile chakula chake, anamuiba ile chakula chake, yani na yeye pia atakuwa anakula lile chakula chake. Na vile vile anaposahau kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala pindi anapokuwa mwenye kunywa maji, wakadhalika pale vile vile shetani anakuwa mwenye kukunywa ile maji ikiwa atasahau kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na haitoshi hivyo ikhwani fillah, bal kwa kuwa anapoingia hata ndani ya nyumba yake, mtu anapoingia ndani ya nyumba kisha anakosa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, basi shetani anaingia ndani ya nyumba pamoja na yeye. Ndipo akasema alayhi salam, idha dakhala ar-rajulu baita, anapoingia mtu katika nyumba yake, anapoingia kwa katika nyumba yake, yadhkuru Allah inda dukhulihi au fadhakara Allah inda dukhulihi, kisha akaweza kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala anapoingia ndani ya nyumba. Naam, kisha anasema kwa kuwa akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, basi shetani anasema kwa kuwa leo sisi hatuna sehemu ya kulala. Anasema shetani kwa kuwa leo hatuna sehemu ya kulala. Kisha anapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka kuanza kula, kisha anasema shetani kwa kuwa leo sina chakula. Na vile vile akimtaja Allah anapokunywa maji, anasema shetani kwa kuwa sina kinywaji leo. Na Muislamu anaposahau, anapoingia kwa nyumba yake bila kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, au anapokula, anapokunywa, basi shetani anatangaza kosa, anasema kwa kuwa leo tumepata sehemu ya kulala, na leo tumepata sehemu ya kukula, na tumepata sehemu ya kunywa. Ina maana kwa kuwa anakuwa mwenye kumwimbia mwanadamu katika mali yake, yani ina maana kwa kuwa katika chakula chake na kinywaji chake na sehemu ambapo anakuketi. Na isitoshe ikhwani fillah, katika yale ambayo shetani anafanya zaidi ya haya vile vile, ikiwa Muislamu anaposahau kule anapokutana na ahli yake kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, basi na shetani vile vile anamsaidia kukutana na ahli yake. Wa masafi shadid, mtu anapokutana na ahli yake kisheria, yani katika njia ambayo ni halali, kisha siweze kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, dua ya kukutana na ahli, basi na shetani vile vile anakuwa mwenye nini? Mwenye kumsaidia katika ile kitendo. Lakini akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtoto yule anapopatikana, Allah jalla jalaluhu anamhifadhi na shari ya shetani. Kwa hivyo ikhwani fillah, katika zile mambo kama shetani mfanya mwanadamu huyu anakuwa mwenye kumwimbia. Ataja Ibn Abi Dunya kwenye kitabu chake kwa kuwa kuna siku ambapo kwamba shetani amekutana na shetani mwenzake. Akutana na shetani mwenzake amekonda kweli kweli. Akamuuliza, mbona umekonda hivi? Asema kwa kuwa mimi niko na mtu ambaye kwamba anapoingia kwake anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, anapokunywa maji, anapokula mtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan mimi sina changu, sina portion yangu katika yale ambayo kwamba anakuwa nazo. Na kisha huyo alimuuliza akasema, kwa kuwa unaonaje vile mimi nimekuwa na mwili ambao kwamba ni sawa? Kwa kuwa mimi nimepata mtu ambaye kwamba anapoingia kwake hamtaji Allah subhanahu wa ta'ala, anapotoka kwake hamtaji Allah subhanahu wa ta'ala, anapokula anapokunywa hamtaji Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan nakuwa na hadh, yani na portion katika yale ambayo kwamba anayemiliki. Kwa hivyo ikhwani fillah, Ili mtu aweze kuavoid mambo kama haya asije kumsahau Allah jalla jalaluhu. Ikhwani fillah, ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika yale makoma shetani humfanyia mwanadamu huyu na kumweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, anapolala usiku au anapotaka kulala au anapolala mwenye kulala, yaqidu shaitanu ala qafiyati ra'si ahadikum, basi shetani anafunga vifundo kwenye shingo ya mmoja wenu anapotaka kulala, thalathan uqad, anafunga vifundo vitatu. Mtu anapolala pale, shetani kazi yake anafunga knots, three of them, anazifunga vizuri nyuma ya yani shingo ya mwenye kulala. Kisha yadribu ala kulli uqdatin makaniha, kisha kila moja anaweka sehemu yake vizuri. Alayka laylun tawilun, kisha anamwambia au anamshawishi katika akili yake kwa kuwa wewe kuna usiku ni ndefu, zidi tu kulala, zidi tu kulala, zidi tu kulala. Fa idha farqud fa in istayqadha fa dhakara Allah, ikiwa muislamu huyu atakuwa ameamka akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika hiyo hali, fa in hallat uqda, basi ikiwa atamtaja Allah anapoamka, basi ile not moja inafunguka. Kisha anasema katika hadithi kwa kuwa ikiwa yeye atakuwa amekutana fa in tawadda in halat uqda, kisha akitawadha muislamu basi not ya pili inafunguka. Kisha anasema kwa kuwa fa in salla in halat uqadun kulluha, na ikiwa mtu kama huyo ataweza kuswali basi zile vifundo ambapo kwamba alifunga shetani anakuwa mwenye nini, zimekuwa kwenye zimejifungua zote. Ina maana kwa kuwa mtu anapoamka amtaja Allah subhanahu wa ta'ala, alafu atawadhi na aswali, atakuwa amevunja vunja zile vitimi vya shetani. Kisha anasema katika hadithi kwa kuwa fa asbaha, kisha mtu kama huyu fa asbaha nashitan tayyiban nafs, nikiwa huyu atamtaja Allah jalla jalalu, kisha katawadha na kaswali salatu alfajri, basi anaamka ilhali mchana wake atakuwa active. Wa illa asbaha khabitha nafs kaslana, na ikiwa yeye hatoweza kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika hiyo hali na kutawadha na kuswali, basi mtu kama huyu atakuwa mchana wake anakuwa ni mtu mzembe, atakuwa nafsi hana raha na utulivu katika yani ndani ya moyoni mwake. Hii yote inakuwa ni zile tashwishi shetani anamwekea Muislamu huyu. Ayuha almuslimun, na shetani katika hiyo hali bado hamwachi anapolala Muislamu au hamwachi mwanadamu. Anafanya nini? Yani afanya nini tena katika shari yake anapolala Muislamu? Anafanya nini? Yabulu fi udhni yabulu fi udhni al-abd, anakojoa kwenye masikio ya mwenye kulala. Shetani zaidi ya hiyo kufunga zile notes, anakojoa katika masikio ya mwenye kulala, anakojoa katika masikio mwenye kulala, hata nama ila subh, mpaka mtu analala mpaka jua inatoka, mpaka jua inatoka, amwachi hivyo. Lakini ikiwa mtu atakuwa ameamka akamtaja Allah na katawadha na akaweza kuswali, shetani hana uwezo wa kumfanyia mambo kama haya. Na isitoshe, ya tatu, shetani mara mingi analala au anakesha kwenye ndani ya pua ya mtu. Katika hadithi imekuja kwa kuwa shetani yabitu ala analala au usiku anakuwa kwenye ndani ya pua ya mtu. Ndio maana katika sunna unapoamka osha mkono mara tatu, ambapo pia ni sunna, kisha fanya istinthar, unatia maji na unatoa kama unavyotawadha mara tatu, thalatha marat. Kufanya hivyo inamuondoa yule shetani. Idhan shetani ana vitu vingi kwa Muislamu. Ndio utapata kuwa mtu anaweka nia ya kuamka alfajiri, lakini huenda anasahau kufanya zile adhkar za kulala, anajikuta ameamka saa ni saa 2 asubuhi, hajawa alfajiri, mwili umekuwa ni nzito. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameweza kugafilia katika hali ya kulala. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, katika yale vitima mokoma shetani vile vile hawezi kumwachia mwanadamu huyu ili huyu Muislamu huyu asiweze kunusika mbele Allah subhanahu wa ta'ala katika shari anazomfanyia huyu Muislamu ambao kwamba hajijali na anampatia nafasi ili aweze kumsumbua, wakadhalika anakuwa kwenye barabara yake ya kumfikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ash-shaytan ar-rajim ameapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada kule Allah jalla jalaluhu kumuondoa kwenye rahma, akasema kwa kuwa la'aqudanna lahum sirataka almustaqim, nitaweza kuwakalia katika barabara yako ambayo kwamba imenyooka, nitawakalia na hawataweza kujikurubisha kwako wewe, na nitawapoteza Na nitawafanyia vitimbi. Mpaka unapata mtu hawezi kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa ni mzito. Kisha anaponuia mja kufanya jambo la kheri, anamletea zile visababu ya kumzuia kufanya ile kheri. Mathalan, anapokuja mtu, labda mtu amekuwa ni dhu haja, mwenye haja, anasema kwa kuwa na shida kadha wa kadha, unaanza kumfuatilia, oh, ni mtu huyu ni kadha wa kadha, alafu ile nia ambayo kwamba labda uliweka mzuri wa kumsaidia Muislamu unawacha. Hizi ni katika njia ambazo kwamba shetani anazitumia ili aweze kumpoteza huyu ambaye kwamba inafaa afanye kheri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, katika zile shururu ambazo kwamba shetani anafanya, ikiwa atakuwa amejaribu haya yote imeshindikana, atakuwa anamweka katika baadhi ya mitego sita. Mitego ya kwanza, kwa kuwa atamfanya mwanadamu huyu amshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna aliyofanya qaumu Nuh alayhi salatu wassalam. Kitu ambacho kwamba shetani aliwafanyia ni kwa kuwa aliwatoa katika kule kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaanza kumwabudu nini? Wakaanza kuabudu masanamu zao. Hapo ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweza kunini? Akaweza kumtumuliza Nabii Nuh alayhi salam, kwa sababu asli katika hii ardhi, kwa kuwa Allah ndiye alikuwa akitukuzwa. Yani awalu shay ala ardhi kwa tauhid, ilikuwa ni tauhid upokesho Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha ikaja shirk, na shirki ilikuja kwa njia ya shetani. Pindi watu walimchukua wale waja wema na kuanza kuabudu, basi kawatoa katika ile njia ambayo kwamba wameweza kumtambua na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata hivyo, hata katika Makkah al-Mukarrama vile millata Ibrahim ilikuwa imeshuka chini, akaja moja katika Warabu ambao kwamba alikuwa anajulikana ni Abid Luhi, akaweza kuleta masanamu na kuabudiwa katika nchi ni katika sehemu ya Kaaba. Idhan shetani, hii ni kazi ya shetani yote. Ikiwa shetani ataona kwa huyo hawezi kumpoteza katika hiyo njia ya kumshirikisha Allah na kufanya ukafiri, atamuingiza katika sehemu nyingine, atamleta katika njia ya bid'a, atakuwa mwenye kuzua mambo katika dini. Anaona kwa huyo afanye ushirikina, basi anaanza kumleta katika nini? Katika bid'a. Na bid'a, ikhwani fillah, ni bora kwa shetani kuliko kumwasi Allah jalla jalalu, kwa sababu mtu ambaye anazua mambo katika dini siku zote anaona yuko right na hakuna siku atafanya tauba kwa sababu yuko sawa. Lakini mtu ambaye ameasi Allah jalla jalalu anatambua kosa lake na anakuwa mwenye kutubu. Idhan shetani, ikiwa mtu hatomshirikisha Allah, anamtia katika njia ya bid'a, anazua mambo katika dini, anazidisha katika dini, anapunguza katika dini, kisha anamtoa katika ile manhaji ambayo kwamba inampeleka mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa shetani ataona huyu ameshindwa njia ya kumtia katika bid'a, atamngusha katika kabair. Anamwona ameshindikana katika bid'a, basi na ni mtu ambaye kuna istiqama, anampeleka katika kule kufanya madhambi makubwa makubwa, ambapo kwamba aina madhambi makubwa ni mengi. Kuna kusengenya, kuna kuzini, kuna kufanya aina ambayo kwamba ni mengi katika kabairi dhunub. Kama haizi katika bid'a, anamfanya kabairi dhunub, anajikuta anaanguka katika zile madhambi makubwa kubwa. Lakini akiona Muislamu huyu ako na istiqama katika toa Allah Subhanahu wa Ta'ala, imemshinda kumuingiza kwenye kabair, basi anamuingiza katika yale madhambi madogo madogo, as-saghairu dhunub, yale madogo madogo anayafanya sasa. Na mtu anapozidi kufanya yale madhambi madogo madogo, inajikusanya mpaka inakuwa ni kabairi dhunub. Juu yale madogo mtu haoni kwa ni chochote, na zile madogo inazidi kuathiri moyo wa Muislamu. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, imekuwa nyoyo zao meusi katika yale walikuwa wanayatenda. Idhan kule madhambi madogo madogo mtu anapozifanya mengi yanakusanyika, inakuwa ni kabair, inakuwa ni madhambi makubwa kubwa. So idhan shetani ameona kwa kuwa huyu kumuingiza katika kabira madhambi makubwa kubwa kwa urahisi si rahisi, basi anamleta katika hali ya madhambi madogo madogo ili aweze kuyafanya mengi, kisha aingie katika nini zile kabairi dhunub. Lakini shetani kwa kuwa ako na vitu mengi hajachoka hapo. Akiona kwa huyu aingie hapo, anaanza kumwambia fanya zile mambo makubwa ni mubahat, yani mambo makubwa ukiyafanya upate thawabu, unafanya upate thawabu. Sasa unapata Muislamu anaishughulisha katika mambo ambayo kwamba haimpatii thawabu wala haimpatii dhambi, yani wakati yako unaenda, lakini hazidishi chochote katika toa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ashaitan hakati tamaa na mwanadamu huyu, akiona huyu mtu pale pia sisi kumpata, basi anamshughulisha na vitendo ambavyo kwamba ni madogo, inamzuia kufanya yale makubwa ni makubwa, inampeleka daraja kuu mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama unapata sasa shetani, unapata mtu anaamka tahajjud, anasali tahajjud, kisha anawacha kusali salatu al-fajr, anasali salatu al-layl, lakini haswali salatul fajr kwa jamaa, yani haswali salatul jamaa, yani imemtoa katika yale ambayo kwamba ni fadhaa, yani afdal, ikamtia katika yale amali bado, yani zile madogo madogo. Na ni mengi ambayo kwamba shetani anafanya, yani njia yake ni namna atapata ili aweze kumpoteza Muislamu huyu asiweze kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akiona haya yote yameshindikana, anaanza kupatia watu wengine, yani anasalitisha watu kwako wewe, watu kwako wewe. Ikiwa kuna istikama yako umesoma katika dini kisawasawa, basi unapata baadhi ya Waislamu wenzako wanaanza kukupatia majina ambayo si sawa, wanaanza kukuita na majina ambayo si sawa, wanaanza kufanyia vitimbi ambao kwamba ionekane kwako wewe ufai, mpaka ile daraja yako iweze kudunika. Na hizi zote inakuwa ni vitimbi za nani? Za shetani. Kwa hivyo nafahamu Muislamu aweze kuyajua hizi vitimbi ili asiweze kujikuta ndani yake, ili kesho mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kunusurika mbele Allah jalla jalalu. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa baqiyatu muslimin, astaghfirullah fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wal barru al-karim. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, kwa uzuri wa Uislamu, pamoja na haya ambayo kwamba shetani anafanya usiku na mchana, haijamwachia njia ili aweze kunusurika na hizo shururu za shetani, ikampatia njia ili aweze kutoka katika hatoke ndani ya haya ambazo kwamba inamzuia kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani Allah amejalia na mtume wake njia ambazo kwamba itaweza kumhifadhi Muislamu huyu katika zile shari ambazo kwamba shetani anamfanya ili amtoe katika toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Njia ya kwanza ambayo kwamba Muislamu akiweza kuyashikamana nayo itaweza kumnusuru na zile vitimbi vya shetani. Al-awwaluha, ya kwanza ni mtu ajikinge na Allah Subhanahu wa Ta'ala, isti'adha billah min ash-shaytani rajim. Mtu atajikinga kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika, yani Allah muondoe katika yani zile vitimbi vya shetani, afanye isti'adha. Wa minha kadhalika, anaweza kusema kwa a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ukisikia waswasa katika moyo ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, in khannasa shaitan, yani anakuwa ni mdogo kwenye moyo. Ukimtegemea Allah na kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, basi anakuwa mbali na wewe. Na a'udhu billahi minash shaitani rajim ina maana gani? Kwa kuwa unajilinda na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na shetani ambapo kwamba amefukuzwa kwenye rahma yake. Idhan njia ya kwanza ista'id billah. Ndio maana katika Qur'an imekuja kwa kuwa faida, imekuja kusema jalla jalalu, fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'id billah. Unaposoma kitabu cha Allah jalla jalalu, yani mjilinde kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakuondoa katika ishara ya shetani. Athaniha, ya pili, qira'atu surati al-Falaq wan-Nas, ni mtu asome suratul Falaq wan-Nas, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas. Hizi ni katika sura mbili ambazo kwa Muislamu akiwa anayasoma basi inamwepusha na shetani. Ndipo katika adhkari za asubuhi na jioni ndani yake kuna kusoma hizi sura mbili, ndani yake kuna kusoma sura mbili. Hizi sura mtu akiyasoma Allah Subhanahu wa Ta'ala anamlinda kutokana na shetani, na mwenye ataangalia tafsiri za hizi sura mbili atapata ndani yake kuna ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thalithuha, ya tatu ambayo itamweza Muislamu kunusurika na hizi vitimbi vya shetani, qira'atu ayatul kursi. Ni mtu kusoma ayatul kursi vile vile inamsaidia Muislamu kuwa mbali na nini? Na shari ya shetani. Tunaona Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, alipokuwa analinda khazina ya Uislamu, alikuwa anakuja shetani kila siku anaiba, kisha anamshika. Ya tatu akamshika, akamtaka kumpeleka kwa Mtume alayhi salam, akamwambia subiri, mimi nitakufunza jambo ukiyasema unapotaka kulala, mimi siwezi nikakurubia na wewe. Akamfunza shetani Abu Huraira ayatul kursi. Idhan mtu anasoma ayatul kursi inakuwa ni njia moja ya kumkinga na shetani arrajim. Wakadhalika rabi'uha, ya nne ambayo kwamba itaweza kumsaidia Muislamu na vitimbi vya shetani vile vile ni kwa kuwa qira'atu suratul Baqara. Mtu anasoma suratul Baqara, suratul Baqara mwenye kusoma ndani ya nyumba inafukuza shetani. Wakadhalika as-sahara, wachawi hawezani na suratul Baqara. Suratul Baqara isome ndani ya manyumba. Haitoshi mtu kuweka labda simu ili yani isome, lakini na wewe mwenyewe kwa kusoma suratul Baqara. Suratul Baqara haiwezi shetani kukaa sehemu inasoma Baqara. Ndio maana utapata kwa kuwa zile aya inasomewa mgonjwa ambaye amekumbwa na majini, ndani ya aya, yani ndani ya yani katika zile ayat anasomewa mwenye kukumbwa na majini, aktharul ayat, aya mingi inatoka katika suratul Baqara.
Kwa hivyo inapendekezwa Muislamu ili aweze kujilinda na shari ya shetani akithirisha kusoma Suratul Baqara, wa kadhalika ya tano asome kadhalika ile aya mwisho ya Suratul Baqara, kadhalika ile aya mwisho amana rasul mpaka mwisho, inamzuia mtu vile vile na vipindi vya shetani. Na katika yale itamlinda mwanadamu huyu na shari ya shetani ikiwa ataweza kuyatekeleza ni kusoma zile aya mbili aya tatu ya Suratul Mu'minun, ya Suratul Mu'min, Hamim ambapo inaisha wa ilayhi al-masir. Hii mtu akisoma aya kama tatu vile vile inamwepusha na shari shetani, na ni katika adhkari ya asubuhi na jioni. Na katika adhkari ya asubuhi na jioni ametaja Ibn Uthaymeen kwenye kitabu chake za adhkari ya asubuhi na jioni, kwa kuwa hii ni katika aya ambayo kwamba ikisomwa vile vile inamweka mtu na shetani. Ya sita, ikhwani fillah, ni mtu kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ikiwa mtu atasema haya mara 100 asubuhi na jioni, Allah subhanahu wa ta'ala anamkinga na shari ya shetani. Hadithi imekuja kwa kuwa atakayesema mambo kama haya, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, anasamehewa madhambi 100, anaandikiwa thawabu 100, na Allah jalla jalaluhu anamkinga na shari ya shetani mpaka jioni. Na ikiwa atasema hivyo jioni, vile vile anahifadhika na shari ya shetani mpaka asubuhi. Ayuha almuslimun, katika yale itamweza kumnusuru Muislamu huyu na shari ya shetani ya usiku na mchana ni dhikrullah, utajo Allah subhanahu wa ta'ala. Kila unapomtaja Allah jalla jalalu, basi shetani yahrub, anakimbia kutokamana na wewe, kwa sababu unapomtaja Allah jalla jalalu, basi shetani anakuwa ni mdogo kwenye moyo na anakuwa mwenye kutoka. Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, dhikrullah. Na dhikrullah kila mtu anajua faida yake. Ala bidhikri la tatma'innu alqulub, utajo Allah unafanya moyo inakuwa ni kutulia, na dhikrullah inafanya kadhalika moyo inakuwa na utulivu, na zaidi ya hiyo yatrudu shetani, inamweka shetani mbali. Na dhikrullah dawa, na kutaja Allah ni dawa, wa dhikru nasi dawa, wa dhikru nasi da. Na mtu anapokuwa mwenye kutaja watu, basi ajue kwa kuwa ni maradhi. Ayuha almuslimun, katika mambo ambayo yanamsaidia Muislamu ahifadhike na shari ya shetani, alwudhu wa sala, mtu aweze kutawadha na vile vile aweze kutekeleza salawat. Namna tumesema kwa kuwa mtu anapolala shetani anafunga nafsi tatu. Ikiwa atakuwa mwenye kumtaja Allah, atakuwa mwenye kutawadha na akaswali, amevunja zile tabu za shetani kwake yeye. Wakadhalika ikhwani fillah, katika mambo inafaa Muislamu ayajue na aweze kuyatekeleza ili tamsaidia kujiepusha na shari ya shetani, ni vile vile aweze kupunguza kuangalia angalia machafu. Mtu apunguze kuangalia angalia machafu, kwani kule kuangalia machafu inampatia shetani nguvu kuzidi kumharibu moyo wake, na kadhalika azuie Muislamu kukathirisha kuongea, kathratul kalam, mtu kuzungumza mengi vile vile inamsaidia kuepusha na shari shetani, kwa sababu man kathra kalamuhu kathra zalaluhu, mwenye anazungumza sana basi kuteleza kwake ni mengi mno, ni kuteleza kwake ni mengi mno. Idha ni Muislamu vile vile apunguze kuzungumza sana na kuangalia mambo ambayo ni munkarat, ili aweze kujiepusha na shari shetani. Alafu ya mwisho ikhwani fillah, itaweza kumnusuru Muislamu huyu na vile vile na shari ya shetani, aombe dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, afanye dua kwa wingi. Inna dua huwa al-ibada, dua ni katika ibada, dua ni silaha ya mu'min, dua ni silaha ya mu'min. Isikuwe tunafanya dua wakati ambao kwamba ni Ramadhan peke yake, bali Muislamu akithirishe ili aweze kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aweze kumepusha na shari ya shetani. Lianna shaitan, ikhwani fillah, ikiwa atakuja moja ataona imemshinda, wataitana na hivyo hivyo, kisha wanaita wale wakubwa wao na hivyo hivyo mpaka Ibilisi mwenyewe. Idhan, ili mtu aweze kunusurika na hii shururu zote, aweze kuomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hivi ni viumbe vya Allah jalla jalalu, na Allah jalla jalalu ndio kuna sultan na kuna uwezo wa kila kitu katika yale makao ameyaumba. Kisha anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين الأربعة وعن بقية السبعة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك أن تنصرنا من شرور الشيطان وجيشه وأعوانه. اللهم إنا نسألك يا الله أن تعيذنا من شرور الشيطان. قوموا إلى الصلاة.